Yoyote ambaye anayekufanyia wema, yoyote ambaye anayekufanyia ihsan, watakiwa baada ya kufanyiwa ihsan urudishe shukurani kwa mtu ambaye aliyekufanyia ihsan. Hal jazau lihsan illa lihsan, je, hayakuwa malipo ya wema ni wema mfano wake? Yule ambaye amekufanyia jambo la wema, jambo la ihsan, unatakiwa urudishe shukurani kwake. Lakini jambo la pili ambalo tunalolipata kwenye hadithi hii, yoyote ambaye anayekufanyia ihsan unatakiwa umlipe ule wema ambao aliyokufanyia mtu kama yule. Yawezekana kumlipa pesa, kama hauna uwezo wa pesa, yawezekana kumwombea hata dua, ni katika kumlipa wema ambao kwamba aliyokufanyia. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man sanaa ilaikum ma'rufa, yoyote ambaye atawafanyia jambo jema, atawafanyia jambo zuri, fakafiuhu, mlipeni mtu huyo. Fa in lam tajidu ma tukafiuhu, ikiwa hamtopata kitu cha kuweza kumlipa mtu huyo, fad'u lahu, muombeeni dua mtu huyo, hatta tarau annakum kad kafatumuh, mpaka muone ya kwamba hakika hizi dua tulizozitoa kwa ajili yake tumemlipa ule wema ambao alotufanyia. Hili ni jambo la pili linafanyika hapa kwa yule ambaye amefanyiwa wema, basi amlipe yule aliyemfanyia wema. Huna uwezo wa kumlipa, basi muombee dua Sheikh. Kila ukikaa unapoukumbuka ule wema aliyokufanyia, wallahi muombe Allah subhanahu wa ta'ala amzidishie wema ambao anafanyia watu wengine, amzidishie mazuri ambayo yatakuwa ni chanzo na sababu sisi kuendelea kunufaika na kufaidika kwa yule ambaye anayewafanyia wema watu. Hili ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, mimi na wewe tunatakiwa tunapokuwa tunafanya wema, sio lazima kumfanyia wema Muislamu peke yake, la, hata yule ambaye si Muislamu unatakiwa umfanyie wema. Yule ambaye si Muislamu unatakiwa umfanyie wema. Yawezekana ule wema ambao unaomfanyia huenda ikawa sababu na chanzo kulainika moyo wake, akaukubali Uislamu na akaweza kuitamka shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mfano naweza kutoa, jirani yako ameenda kazini, ambaye si Muislamu, amemwacha mke wake ni mjamzito. Mara punde yule mke akaanza kuhisi uchungu, uchungu wa kuzaa, na kila mmoja anaufahamu uchungu wa kuzaa. Akamtuma mke wake, muangalie mke wa jirani mwenzangu ana shida gani? Akifika akimuona ni uchungu, anatapatapa na kuhangaika. Mwanamke anakueleza jirani yako mke wake ana uchungu. Unatakiwa pale pale utoke mbio, uchukue usafiri, muwaishe yule jirani yako, hata kama si Muislamu, mpeleke hospitali. Baada ya kuwa yuko kwenye mikono salama ya daktari, inua simu, mpigie mume wake, ndugu yangu we, jirani yangu we, basi nyumbani kumetokea hivi na hivi na hivi, tuko hospitalini. Yule jirani yako hata kama yuko kazini, itakuwa moyo wake una utulivu na amani. Kwa sababu gani? Jirani yangu amelifanya jukumu ambalo nastahiki kulifanya mimi kwa mke wangu. Lakini leo maal asafi shadid, ndugu yako ambaye ni jirani yako si Muislamu, amefikwa na matatizo, amefikwa na shida, unasema atakula jeuri yake. Huu ndio Uislamu ambao unavyotufundisha Sheikh. Huu ndio Uislamu ambavyo unavyotupa mwongozo. Lau kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika mazingira hayo, engepata watu wa kumfuata. Lau masahaba wangekuwa kwenye mazingira hayo, wengepata wafuasi kuongezeka kwao. Kwa hiyo kumfanyia wema hata yule ambaye si Muislamu unatakiwa pia umfanyie wema, na ni miongoni mwa dawa ambayo unaifanya kwa yule asiyekuwa Muislamu. Lakini mwisho, usitarajie kufanya ihsan kwa mwanadamu atakulipa wema.
Sio kila mwanadamu utakayemfanyia wema atakuja akulipe wema, anaweza kukulipa maovu na ubaya. Ridhika na yale malipo ambayo Allah jalla fi ula atakulipa. Lakini sio kila ukikaa, yani fulani nilivyomsaidia leo ananifanyia hivi, leo ananifanyia hivi, itakuwa unayaharibu yale mema yako ulomfanyia yule ambaye ni mtu ama jirani yako. Na Mwenyezi Mungu anasema nini? Ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, enyi ambao mloamini, msiharibu zile sadaka zenu mnazozitoa kwa maneno madogo madogo na kuwashambulia watu na kuwafanyia watu vitimbi vibaya. Yani wewe kama sio mimi nilokusaidia ukawa katika mazingira haya, tutaona wewe mimi nako mambo gani haya yote ulomfanyia yale mazuri Allah anayafuta. Kwa sababu gani? Kwa kule kumkaripia na kumsembulia na kwa kumpa maudhi mtu kama yule.